Usiniache hae, daima mimi nawe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Nimezama hae, sijiwezi hae, kuishi bila wewe mwenzio mimi siwezi. Utamu wako sio watende wala halua, rangi yako sio feki, ukujichubua sio masiara. Umeniteka moyoni kila ninapolala, nakuona ndotoni, mtoto pale ukitembea unanimaliza, nahisi joto limekolea, yani tankolea. Nanogewa, nanogewa, nanogewa. Nazichanga haba na haba nijaze kibaba, ila chunga usije niacha ukavunja mkataba. Umenijali, umenithamini, wendo wangu wa kweli, wendo wangu wa dhati. Ukiondoka nani mwenzangu, nitaeleza hisia zangu, na kupenda kipenzi changu, kwani wewe ndiyo mwenzangu. Usiniache hae, daima mimi nawe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Mtoto pale ukitembea unanimaliza, nahisi joto limekolea, yani tankolea. Nanogewa, nanogewa, nanogewa.
Karibuni. Asante. Karibuni.
Umekuwa hivyo?
Niko poa.
Sio kawaida. Umekuwa hivyo mama.
Vanilla,
Mbaye, Vanilla, kutokuwa poa hilo nalo pia ni tatizo. Unapaswa kumuona Dr. Sonia mapema. Alafu isitoshe, usipotuambia sisi kama marafiki zako, nani mwingine utamwambia? Au unahisi nani ataweza kutatulia shida zako?
una tatizo gani? Mbona upo katika hali yako ya kawaida?
Na, niko sawa.
Tatizo sio kwa sawa. Tatizo hiyo aliyokuwa nayo.
Hamna bwana, angekuwa ni tatizo ningeniambia.
Kwa sawa, hilo ndio tatizo. Na unaweza kutuambia nini tatizo? Sisi marafiki zako na ndo asili wako. Maana toka asubuhi ipo hivyo hivyo.
Niko sawa. Ila kama nitakuwa na tatizo
Basi mchana. Ambaye ndio shida zako.
Kweli ndio maana nikasema yaani nikiwa na kama nina tatizo ningewaambia marafiki zangu.
Kumbuka sisi ni wasiri wako Vai. Sawa mama, kama uko sawa.
Mbona umekuwa kikosa?
Hamna leo. Harakati tu za chuo na majukumu mengine pia nyumbani.
Sawa, niambie ujio wako.
Dokta, kiukweli siko vizuri. Kinywaji haumi au kufanya nini? Pia najua siko sawa tu.
Risha au kutapika?
Hapana, siaishi wala kutapika.
Sawa, ngoja tuangalie. Mbona majibu yako mazuri tu, hauna tatizo la aina yoyote?
Sawa. Sasa hivi nimeenda chuo.
Okay, sawa. Ila itakotokea tatizo lolote unaweza kunipigia simu.
Sawa. Asante.
Haya, karibu, msalimie shemeji.
Shemeji, leo shemeji vipi?
Karibu mwaya.
Haya, sawa.
Safi mambo.
Kwa hiyo wewe sasa unamjibu vipi?
Ndio mjibu nimwambia anivutie subra. Afanye subra kwa sababu kipindi hichi chote kazi ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo nimemwambia vuta subra ili za mbele nimpe pesa yake.
Sawa. Ndio ufanye umlipe madeni ya watu, kwa sababu madeni sio mazuri. Itafikia stage ya kukudhalilisha kuja kuwa mwenyewe.
Kweli nalijua hilo mama, na ndio maana mara nyingi sana huwa najitahidi yasije yakafikia hayo, japokuwa wakati mwingine wao wanakuwa wanawaza vitu vingi mpaka wakati mwingine akili inanipelekea kufanya vitu vingine ambavyo si vizuri, lakini najikaza kwa sababu najua huwezi kushindana na tajiri. Kushindana na tajiri, basi jua kwamba wewe hapo ndo unashindana na kivuli chako. Kwa hiyo unaweza kukikimbia kivuli chako, huwezi.
Sawa. Mimi bendera tu. Na wewe ndio upepo. Ndio upepo.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika.
Yaani kiukweli sijui kwa nini nimejikuta tu nampenda yule pale. Nampenda sana. Alafu isitoshe mnajua wazi sijawahi kuwa na mahusiano na mtu. Ila pale nimekwama. Nimependa jamani, mtanisaidiaje? Mnanicheka.
Hamna shoga yangu hata.
Tufurahi.
Tukapatikana. Kajaa huyu.
Kuona Simba kapatikana na nani? Ndio ya leo.
Nikimwangalia huyu Nila na yule jamaa.
Hiyo shoga yangu. Hebu tuambie bwana. Hivi umependea kipi kwa yule mwanaume? Mbona mtu wenyewe yule?
Bledi shoga yangu, bledi. Rasta.
Dread zimemvutia.
Mapenzi ni kama majani, popote pale naota. Nimependa.
Nila kajaa huyo.
Kweli. Au zile sasa. Ile rangi yake black na yeye black.
Mtoto.
Ukichanganyisha black ina.
Black Nina.
Sasa mtanisaidiaje? Eh? Naombeni nisaidie nimpate jamani. Saidieni.
Nila kajaa huyo.
Lakini usimlaumu jamani. Mapenzi hayana adabu unajua.
Hilo nalo neno.
Jamani, naomba.
Sikilize mimi. Mimi si rafiki yako.
Yeah.
Kuhusu kumpata yule jamaa, hiyo kazi yote niachie mimi. Yaani nitatumia mbinu zote kuhakikisha unampata. Kweli? Najua ndo roho yako sasa hivi, yaani ule uoni. Usikii uoni.
Nitakupa zawadi nikifanikiwa.
Zawadi gani?
Sina jioni.
Atoe ahadi kabisa.
Surprise.
Ah! So surprise unakuja kuniletea pipi?
Surprise.
Hamna.
Sasa surprise jamani, unajua nini maana surprise? Ni surprise, siwezi kukwambia.
Aya, surprise hata pipi mtu anaweza kukuletea sikaleta pipi. Wakati ashafanya kazi ngumu.
Anacheka tu hapa kwanza tumpime pressure yake iko ngapi.
Oe. Oe, inakuwaje?
Ah.
Umekaa.
Bwana, waje ndugu yangu.
Fresh.
Bwana, umenisusa ndugu yangu. Yaani wewe unategemea kwamba mimi nifunge saluni au vipi?
Hamna babu, si unajua kazi nyingi nini, si unajua tena harakati zetu hizi.
Poa.
Nimekuja uneke sop kidogo. Si unajua tena.
Safi kaka, vipi? Poa poa poa.
Bwana kitambo sana.
Dai bwana, muda sana.
Kazi sana babu, kazi sana.
Au ndo safari zako zile za kutoka toka?
Si unajua bwana nilikuwa nimetoka kidogo. Ila sina muda mrefu sana ndo nimeingia.
Haina shida, haina shida.
Vipi lakini?
Barida.
Nikasema wewe ni damu yangu, ngoja kwanza nje kuona. Sikia kama kawaida basi.
Kama kawaida
Tena kama kawaida.
Ah, bwana samahani kidogo.
Eh?
Nakufananisha alafu nashindwa kupata majibu. Si ni wewe?
Mimi wewe.
Ni wewe.
Unanifananisha na nani?
Sasa kuna jamaa yangu mmoja hivi anaitwa Kasoko.
Soko. Mimi naitwa Kasoko Mwamba.
Kasoko Mwamba. Mwamba.
Ndio mimi Kasoko Mwamba.
Mimi Maiga.
Maiga.
Maiga Ismail Mbaga.
Maiga ambaye namjua mimi au Maiga gani? Maiga Ismail Mbaga?
Ndio mimi. Bwana vipi ndugu yangu?
Eh bwana fresh ndugu yangu.
Unajua wewe?
Eh bwana.
Eh bwana. Kwa
Halo.
Ndugu yangu bwana.
Maiga. Eh bwana muda sana ndugu yangu. Upo lakini?
Mimi nipo.
Hapa ndipo ninapopatikana brother. Hapa ndo kazini kwangu. Kwa hiyo karibu sana.
Au sio? Aisee mimi nashukuru. Nashukuru sana. Haya vipi hali ya bi mkubwa lakini?
Bi mkubwa kiukweli hali yake sio nzuri sana. Sababu kama unavyojua matatizo yake yale ya moyo na kichwa mara nyingine huwaga inasumbua sana. Ila kwa mujibu wa daktari wanasema kidogo nafuu.
Ah. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Anaendelea kidogo nafuu, sio sana, ila ndio hivyo matibabu bado yanaendelea.
Ah bwana itabidi nifanye mpango nikamuone ndugu yangu. Itabidi unipeleke tena nikamuone.
Haina shida. Tutapanga tu siku tutaenda kumuona. Da? Bwana, huyu ndugu yangu muda sana.
Sana.
Mama, si unajua.
Tulisoma naye kitambo yani. Yaani kama zari yani. Kumbe kupotea kwako wewe imekuwa kama heri yani.
Si unajua pia naye mimi mwanangu sana.
Unafeli hiyo.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu akicheka nami
Vanilla. Vanilla.
acha yeye, siwezi siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi. Urembo wake mashallah, akitembea.
Mara gani? Mara kaka. Vanilla. Una matatizo gani?
Amna baba, niko sawa.
Uko sawa mama?
Ndiyo, niko sawa.
Toka juzi uko baridi. Sio kama moto ulivyokuzoea.
Kweli baba, kama kuna tatizo nikwambie, niko sawa.
Sasa. Haya, kama uko sawa nenda kapumzike.
Haya,
Upate usingizi kidogo ujipumzishe zaidi.
sawa.
Upumzike. Sawa mwanangu?
Maiga mwanangu, ndio umekuwa beberu kiasi hicho?
Ni kweli mama, hata Kasoko mwenyewe hakuweza kunitambua. Nilianza kumtambua mimi tena kwa kumfananisha, na ilichukua muda sana.
Tumshukuru Mungu kwa hili. Ehe. Vipi mamako? Yuko wapi? Maana tumepotezana muda mrefu.
Kipindi kile mama alipata kazi Uingereza, alihamisha makazi yetu yote na akanitafutia shule, na mimi nikawa nimeendelea na masomo yangu. Ila kwenye 2015 hivi mama alipata ajali na kupelekea kupoteza maisha.
Maskini sana. Pole mwanangu, nilikuwa silijui hilo.
Asante mama. Asante.
Haya. Sasa hivi unaishi huko nje huko hapa?
Kwa sasa niko hapa, ila mara nyingi huwa nakuwa kule kwa sababu mama aliniachia baadhi ya mali huwa nazisimamia kule.
Sawa mwanangu, basi ukiwa huko unatukumbuka wazee wako. Maana mimi na Sara ni zaidi ya marafiki.
Nalijua hilo mama, na ndo kwa maana nikamwambia Kasoko, hapana, hebu nipeleke kwanza nikamuone mama.
Na huyu ni nani?
Naitwa Medi.
Ni rafiki yangu wa karibu sana.
Karibu.
Asante sana.
Sana.
Sawa sawa. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Vipi mnaishi naye huko huko? Au hapa?
Hapana, yeye yupo hapa.
Karibu.
Asante.
Sasa mama, sisi wacha tuondoke. Nimekuja kukuona tu mara moja.
Mbona mapema sana?
Tutakuja siku nyingine.
Mapema sana.
Hapana mama, tutakuja kukuona siku nyingine. Ila ngoja nikuachie kiasi kidogo hichi, nafikiri kitakusaidia kwenye matumizi.
Asante. Asante. Asante sana.
Usijali mama.
Asante. Unakuja mwanangu. Usisahau hivyo.
Haina shida.
Karibuni bwana.
Haya, asante mama.
Asante sana mama. Asante sana.
Watu wale.
Sasa
Bikoleta, tatizo lako ni dogo sana, tofauti na hapo awali. Ili lishe kabisa, upate masharti ya dawa na kuzingatia ushauri wa dokta.
Sana nasikia. Kwanza naweza nikasema nashukuru sana. Maana hali yangu tofauti na pale mwanzo. Hata maumivu yenyewe kidogo yamepungua. Nitajitahidi tu kufuatilia dawa na kuacha kula vitu vyenye mafuta.
Sawa, karibu tena mama. Tumia dawa hizo nilizokupatia, ukimaliza tuje kufanya vipimo vya mwisho.
Sawa, nitashukuru.
Usisahau kumsimamia mama katika dawa, sawa?
Sawa, nashukuru dokta, nimekusikia na nitafanya hivyo.
Karibuni.
Haya.
Usiniache hae, daima mimi nawe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Nimezama hae, sijiwezi hae. Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu, najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu, akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde mwenye.
Yule binti unamjua?
upo kabisa sasa.
Hapana, mimi simjui. Upate kidogo pashe pashe.
Hivi ulishaonana na Maiga?
Maiga sijaonana naye wala sijawasiliana naye, ila nina mpango wa kuonana naye.
Basi ukakaa naye, mwambie jinsi ninavyoendelea.
Ah, bwana. Sasa hilo ndo la kuniambia mimi nimwambie Maiga hivi. Wakati unajua kabisa mimi lazima nimwambie kama nitakutana naye. Ila sawa, mimi nikuache niende kwanza kwa kibarua. Ila chakula tayari nimeshakuwekea pale, nimekuandalia vizuri. Kisha pumzika, ukiona sasa niko sawa, unachukua chakula unakula. Na dawa tayari nimeshakutengea, zote nimekutengea. Sawa. Kuleta wewe.
Sasa kuna kuleta mwingine zaidi ya mimi mamako.
Karibu sana Kasoko.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Vipi hali ya bibi mkubwa?
Bi mkubwa kidogo nafuu imepatikana kwa sababu muda si mrefu nimetoka kumpeleka hospitali.
Ndio.
Majibu ya dokta ameniambia yamenipa imani kubwa.
Huyu hapa ni shemeji yako. Anaitwa Vanessa. Nimemchumbia mwezi mmoja uliopita, pamoja na mahusiano yetu yana muda mrefu sana. Na huyu hapo ni shemeji yetu kwa yule rafiki yangu yule, nafikiri unamfahamu.
Medi.
Ehe.
Yeah.
Huyo ndo mwenyewe. Huyu hapa pia ni shemeji yangu anaitwa Lecho. Huyu yeye bado hajanitambulisha. Sijajua baadaye nini kitatokea. Vanessa, huyu ni rafiki yangu anaitwa Kasoko. Huyu anaitwa Kasoko Mwamba. Ni rafiki yangu ambaye tumesoma naye shule ya msingi na mimi kuhamia nje ya nchi.
Sawa, nashukuru fahamu shemegi, lakini sura yako sio mgeni sana machoni mwangu. Nilishawahi kukuona saluni fulani hivi.
Ni kweli ndo kazi zangu hizo. Milima kwa milima ikutane. Ila binadamu ndo kama hivi tunakutana.
Ni kweli. Ni kweli.
Nadhani tumekutana muda mwafaka.
Kwani Shemu unaishi wapi?
Mimi naishi Darajani.
Pale nishawahi kuishi zamani. Kwa hiyo kidogo napafahamu. Hivi Shemu umeoa?
Kuoa. Mimi sijaoa bwana.
Unasubiri nini sasa?
Unajua wakati bado hujafika. Wakati unapofika basi kila kitu Mwenyezi Mungu atakinyoshea kidole. Mimi bado naishi tu na bi mkubwa wangu, nipo tu na mamangu naishi naye.
Kwa hiyo shemegi, unataka kutuambia kwamba hauna hata girlfriend hivi eh?
Jamani, mbona maswali yamekuwa mengi hivi? Mimi nilifikiri labda mnamuuliza mgeni anatumia kinywaji gani.
Waache tu aulize. Unajua inawezekana akawa anauliza na maana. Unajua mtu anapotaka kuuliza kitu basi jua anataka kujua kitu. Kwa hiyo kweni huru. Mimi kiukweli sina girlfriend wala sijaingia bado katika mahusiano ya kimapenzi. Nipo tu mwenyewe naishi bado.
Kwa hiyo hujawahi hata kupata mtoto?
Hapana. Naishi na bibi mkubwa wangu.
Nimeshaelewa.
Basi karibu.
Asante. Sasa Bwana Maiga, mimi nikuache kwa sababu naingia tena ofisini sasa.
Mbona haraka hivi?
Hamna, nilisema nije tu nikupe na hizi taarifa za bibi mkubwa. Nije nipaone pia nyumbani.
Ndio.
Basi nashukuru pia, bahati nzuri nimekuja kujuana na mashemeji zangu. Basi sio tatizo.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri na pia msalimie sana mama.
Ah, sawa, haina shida.
Mwambie nitakuja kumtembelea, sio kama nimemsusa.
Ah, haina shida.
Haya.
Karibu.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu akicheka nami nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi, urembo wake.
Shoga yangu, tusamee tu bure. Mwenzako mimi jana nimelala kwa Maiga, yaani nikajisahau kabisa. Hata hao wananipitia tayari tumeshachelewa. Unafikiri tungefanya nini?
Sawa, lakini basi sije na tumeongea vizuri na nyinyi mmefanya nini? Mngenijulisha mapema au mngeniambia imeshindikana.
Tusamee tu bure mama. Maana bora tulichokuona kuliko tungeenda sote kwa hospitali.
Mmekiona nini?
Tumekutana na yule mkaka yule anayekufanya ukawazawaza. Tumemkuta saluni.
Eh?
Unafikiri kudanganya?
Umemuona hapa?
Saluni.
Ah, tulia shoga yangu. Tumekutana naye leo kwa sherehe Jumanne.
Tena.
Tena anaitwa nani vile?
Anaitwa Kasoko, Handsome boy.
Kasoko, ehe.
We.
Au mnanidanganya?
Tena.
Tukudanganye kwa lipi?
Shoga yangu.
Eh?
Tena shoga yangu tumekaa naye kitako na tumemuuliza maswali mengi tena mengi sana.
Na kwa nini tukudanganye?
Kazi kwako sasa hivi.
Usijali.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Mnanijoki eh? Sio.
Kweli. Tukujoki iliweje?
Nyie mnanienjoy.
Hatukuenjoy. Yaani tunakwambia ukweli.
Tunakwambia kweli, tukuenjoy iliweje shoga?
Kivipi kwanza?
Mtanisaidiaje sasa?
Yaani juu ya hili.
Mpeni ushauri. Kwambia hapa ni cha ukweli shoga yangu, hatuna hata moja hivi la uongo.
Tulia sana moyo, tulia.
Wewe. Yaani shoga yangu acha.
Kiangalia sasa kimechangamka.
Wakati
Yaani habari ndio hiyo.
Sasa
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika,
Unajua nimefahamu kwa muda mrefu sana. Hapo sina uhakika, lakini nimemuona Kasoko ni kijana mmoja mstaarabu sana.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi.
Right, mambo kama kaa.
Karibu.
Ah. Naam. Nimesikia wito, nimeitika wito na kusikiliza shemeji yangu.
Safi. Shemeji. Kwanza samahani sana kwa kupotezea.
Usijali, kawaida sana.
Sawa. Kama nilivyokutambulisha, huyu ni rafiki yangu anaitwa Vanilla. Ni zaidi ya rafiki kwangu. Yaani tupo kama ndugu. Yes. Vanilla alishawahi kukuona wewe mara kadhaa. Najua unaweza ukashangaa, lakini mara mwisho ilikuwa ni jana wakati anatoka hospitali. Kweli. Vanilla hawezi kuamini. Amenieleza ukweli. Najua unaweza ukashangaa kutokana na mila na desturi zetu sisi wa Tanzania, lakini toka siku ambayo amekuona amevutiwa sana na wewe, na hata mimi nalifahamu hilo. Na hata mimi nalijua hilo.
Nafikiria tutawasiliana.
Sawa, mimi nimefurahi sana kwa sababu unajua siku zote mtu anakuwa anaelekea huku juu ya hilo nimefurahi.
Asante wewe shemeji yangu.
Sawa, na mimi nakuja. Basi sawa, tunaweza kuondoka wote.
Tunaondoka wote. Sawa.
Usiniache hae, daima mimi na wewe, nikugande milele, tuzeeke mimi nawe. Nimezama hae, sijiwezi hae, kuishi bila wewe mwenzio mimi siwezi. Utamu wako sio watende wala halua, rangi yako sio feki, ukujichubua sio masiara. Umeniteka moyoni kila ninapolala na kuona ndotoni, mtoto pale Tembea unanimaliza, nahisi joto limekolea, yani tankolea, nanogewa, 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 nazichanga haba na haba nijaze kibaba, ila chunga usije niacha ukavunja mkataba. Umenijali, umenithamini, wendo wangu wa kweli, wendo wangu wa dhati.
Namba hii. Nyinyi mna discuss swala namba ngapi?
Kwa saba.
Ah. Basi tuende hapa.
Kwani wewe umejenga vipi?
Hello Mai. Safi vipi? Mimi niko poa, sijui wewe. Nipo bustanini tunadurusu na kina Vanilla. Okay, sawa. Nakupenda pia. Okay, bye. Mbona mnaniangalia hivyo? Nimewachukulia mabwana zenu au?
Jamani.
Pia hivyo. Nimewachukulia mabwana zenu au?
Jamani. Kwani kuna kitu kibaki muongelee au kuna kitu chochote umekisikia? Hivi, kwani unadhani unatutambia au hakuna mwenye bwana hapa? Sema shoga yangu nao mzizi, ulimbukeni upunguze.
Wenu nyinyi wivu, mnaona nyinyi hamjapigwa visimu hapo tena mnaanza kunungunika.
Ujiongeze wakati mwingine.
Baba na mama, yule mgeni nilikuwa nimewaambia.
Sawa baba, karibu.
Asante sana, nashukuru mama.
Kijana, kwanza nakupa hongera sana
Asante.
kwa moyo uliokuwa nao na ujasiri uliokuwa nao, kwani vijana wengi sana hawana uamuzi wa mahusiano au kutoa uamuzi wao kuhusiano kwenda kwa wazee, japo mila na desturi yetu sisi kwetu haipo.
Kweli hilo mzee, ni kweli, naomba mniwie radhi kwa hapo.
Hebu nikuulize au nikwambie, unaishi na nani? Unafanya kazi gani? Elimu yako iko wapi? Imefika kiwango gani? Na kazi yako, mshahara wako na kwa siku unafanya unapata kiasi gani?
Mimi kwanza kabisa naishi na bibi mkubwa wangu, yaani naishi na mama yangu mzazi, na sijapanga wala sijajenga. Nipate tu hifadhi ya nyumba, alafu elimu yangu ni darasa la 7. Sikuweza kufanikiwa kwenda mbele zaidi, japokuwa nilifaulu, ila nilishindwa kuendelea kwa sababu ya ugumu wa maisha na hali ngumu ya familia yangu, na nikaamua kuingia katika fani ya ufundi kinyozi, na mpaka sasa hivi mimi ni fundi kinyozi. Inategemea kwa sababu haina kina maalum. Kuna siku naweza nikapata shilingi 10,000, kuna siku 15,000, kuna siku 20,000, kuna siku napata 5,000, kuna siku nakosa kabisa, yani kutokana na hali halisi.
Wewe ni fundi kinyozi? Hizo rasta za nini? Nikwambie jambo, Umeniambia kwa kila siku unafanya kazi unapata 10,000, 15,000.
Ndio.
Nataka kukupa ofa. Kila siku nikupe 20,000. Lakini kwa masharti. Sharti langu kubwa, nataka umwache binti wangu kabisa kabisa.
Lakini mzee, hilo ni swala lingine sasa itakuwa.
Hakuna
Wakati watoto washapendana, naomba wape baraka zako.
baraka gani? Nimpe baraka huyu muone? Hata mwisi alivyo vile.
Baba.
Bana, nyama za kimya. Hali ya kuwa huna mali, huna elimu ya kutosha, hata nyumba ya kukaa huna. Ni vigumu sana. Binti yangu nimetumia gharama kubwa sana ya kumsomesha. Isitoshe, amekataa wachumba zaidi ya watatu, tena wana majina yao hapa mjini. Jikuozesha wewe kapuku, manywele haya. Haiwezekani. Toka ende zako. Nakwambia toka. Toka. Unaenda wapi wewe? Wewe. Mwanao anavyofanya wewe. Unamuona? Hivi ndio ulivyomlea eh? Ina maana katudharau. Ha? Wewe nuna pasuke, lakini kama baba yako hatakuoa yule. Mke wangu, tusiache mambo kama haya kwa ruhusu ruhusu tu. Njema gani? Yule mwanamume umeona nini?
Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Jali kuhusu nini?
Sasa sijali nini wakati nakuona mwanangu uko hivi. Nakuelewa ukiwa vizuri wewe. Hebu niambie kuna nini?
Mama, mimi kama babake Vanilla. Niambia mimi sina elimu, mimi maskini, mimi fukara, hawezi kunipa binti yake.
Sasa mwanangu, hicho ndo kinakufanya ulie baada ya kukaa na kutafakari jambo.
Mama, yani bora angeniambia tu kwamba hataki kunipa binti yake, ningemuelewa. Lakini kwa nini anizalilishe? Kwa nini anitukane mbele za watu? Mbele ya binti yake mimi ananitukana. Nikwambia sihitaji matatizo na mtu yoyote Vanilla. Toka nenda zako kwenu.
Nisamehe. Nisamehe mimi pamoja na baba.
Vanilla, mara ngapi mimi nakwambia kama mimi sitaki tena matatizo, eh? Nimekwambia mara ngapi? Toka, sitaki.
Kwa msichana, kuna mwanaume nilimpenda sana ambaye ni baba yako. Lakini familia yangu ilinitenga na kunifukuza. Kwa sababu ya nini? Yule mwanaume alikuwa ni maskini fukara katika mji wa Arusha. Mimi sikujali aliyonifanyia babangu. Niliamua kuondoka na kurudi kwa yule mwanaume. Fika pale tukawa tunaishi vizuri, maisha yaliendelea, japo alikuwa ni magumu mpaka hapo nilipokuzaa wewe. Babako alinipenda sana na alikupenda sana hata wewe. Alikutabiria mambo mengi mno. Na alikupa jina la Kasoko Mwamba kwa sababu alijua wewe ni shujaa. Lakini katika kumpenda babako, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Babako amefariki ukiwa na miaka hii miwili. Lakini tuliishi vizuri mwanangu. Sasa ninachokwambia, mapenzi sio lele mama, na hasa kwa yule unayempenda. Unataka nikwambie nini mwanangu ili nielewe?
Na Vanilla sio kosa lake, ni kosa la babake mzazi ambaye anakuona wewe maskini. Lakini ipo siku tutakuja kulingana na yeye bwana.
Ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu, najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu, akicheka na mimi nacheka.
Vanilla, bado haujawa katika hali yako ya kawaida. Pole sana Nila wangu. Huu ni mtihani tu. Unatakiwa kukabiliana nao. Hautakiwi kuogopa hata kidogo katika hili. Unajua hivi vitu vya wazazi kuingilia mapenzi ya watoto nalo ni tatizo. Maana muda mwingine unaweza ukasababisha usaliti katika ndoa, vifo. Ili mradi tu mzazi anaweza kukulazimisha uolewe na mwanaume usiyempenda. Wewe unadhani jua hili lini kitatokea?
Kiukweli kilichotokea hapo ni usaliti tu. Na mtu ukimsaliti lazima ufanyie kitu kibaya.
Na mpaka sasa unafikiria nini? Maana unavyoonyesha mchezo ndio kwanza unaanza. Na usichukulie rahisi. Babako ni mtu mkubwa. Na je, Kasoko?
Na nikiwa unajua, basi tuliache ile kwa leo. Ila singependa mtu yote ajue kwamba mimi nakaa kwa Kasoko.
Sawa, sisi tumekuelewa. Lakini unatakiwa utambue kwamba wewe ndio mtu ambaye kwa sasa umekamata maisha ya Kasoko. Unachotakiwa ni kuwa makini sana juu ya hili.
Sawa, ni kweli. Kuhusu chuo kwa sasa hivi nitajua nishakuwa sawa. Ila naombeni kitu kimoja, mnisaidie nguo. Yaani tangu nilipotoka nyumbani jana mpaka leo nipo hivi hivi na gauni hii ni hii, sijabeba kitu chochote.
Nguo zangu zitakufaa kweli wewe?
Nipe hata mkusa juu na nipe mabwanga, anaweza akanitosha.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulia bwana.
Nikapata mdogo sana Mungu.
Usichanganyikiwe mwana, tuko pamoja. Sawa. Changamka.
Tena kuangalia kazi zitakufaa, hazikufai, ndio hizo. Maana nijua mwili wangu na wewe tofauti.
Sawa, na shida. Asante, nisaidie leo.
Na kuonea huruma mwingine.
Sina ukali tena.
Haya bwana, ngoja nikutoe.
Haya, mimi nipo.
Unajua Kasoko, kuna watu wengine si wastaarabu hata kidogo. Sasa elimu, mali na wadhifa wake inahusiana nini katika mambo?
Labda nikuulize swali moja Kasoko, hivyo mzee unajuana naye muda au ndo kwanza mnafahamiana? Kwa sababu sio maneno mazuri hajautumia ustaarabu.
Mimi ndo kwanza jana mara yangu ya kwanza kuelewa, kwanza mara yangu ya kwanza mimi nilidhani labda wasomi wote duniani ni watu wenye hekima, pia ni wastaarabu, lakini jua kama mimi sawa, mimi sina elimu, sina mali, nilitegemea yeye kama yeye kukaa na mali zake na elimu yake, basi angesimama imara na kuniwekea misingi ili niweze kuishi vizuri na binti yake, lakini imekuwa tofauti kabisa yani.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho cha msingi sana. Unajua mara nyingi wazee kama hao wanakuwa sio wastaarabu, kwa sababu wanapenda kudharau sana sisi maskini. Alafu huwaga hawaangalii utu wa mtu ni nini, unajua, na mapenzi ya dhati hayapimwi kwa mezani hata siku moja. Na mimi nahisi huyo utakuwa kwao hajafunzwa enzi za ujana wake. Lakini usijali, ni changamoto mojawapo katika maisha yetu ya ujana ambao sisi tunapitia, lakini ajue pia mapenzi kwa sababu hayapimwi kwa mizani hata siku moja.
Sikiliza nikwambie kitu Kasoko. Ondoa shaka juu ya hili.
Mimi nitatumia elimu yangu na uwezo wangu wote kuhakikisha haya mambo yanakaa sawa.
Sawa, nitashukuru sana na pia nashukuru sana ndugu zangu. Msaada wenu ujue ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kikanifanya mimi nisikie.
Unasemaje?
Sasa mbona
Zungumza nataka kuniambia.
ni kweli Vanilla, tangu jana mtoto alipoondoka mpaka leo hajarudi. Nakumbuka yule ni mtoto wangu wa pekee. Nitapata wapi mtoto mwingine nikiharibikiwa?
Usijali. Unajua mimi siwezi kusumbuliwa na mtoto nilomzaa mimi mwenyewe. Kama helewi wewe mwache tu. Atapata vijana asikuwa na mapenzi ya dhati. Wataachana baada ya kuharibiana maisha na malengo.
Si kweli.
Ndio kwa kweli.
Kumbe hata sisi wazazi saa nyingine inakuwa sababu ya kuwapotosha watoto. Huyu kijana mimi namuona ni mwema tu na mzuri, ndio maana nataka fika hapa na tu mwenye mapenzi ya dhati kwa binti yetu. Usitumie madaraka ambayo uliokuwa nayo, sio vizuri.
Mama, kwa nini umeniuliza hivi?
Nimekuuliza kwa sababu wewe ni binti yangu na pia ni mwanamke mwenzangu, japo nimekupita umri.
Kiukweli mama, mimi hata sijui. Ila nahisi nakuwa na amani na kuwa na Kasoko. Unajua mapenzi hayana tafsiri maalum. Hivyo ndio nilivyojua mimi.
Inawezekana ikawa hivyo, maana kila mtu ana tafsiri yake. Mimi nachoomba mwanangu, mpende sana mwanangu, maana mwanamke ndio dereva wa familia, si unajua tena.
Mama, unanipa faraja sana. Laiti wazazi wote wangekuwa ni kimya kama wewe, basi watu wote duniani wangekuwa waelewa na mapenzi ya dhati katika familia zetu.
Hata hivyo tayari ni familia yangu. Kasoko! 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 Kasoko!
Mama. Mama nini?
Kichwa.
Kichwa.
Kichwa kinanikuja.
Inuka basi mama.
Ui.
Kuna nini? Mama inuka basi twende ndani.
Naumia. Naumia sana.
Nenda kachukua simu tumpigie Maiga fasta. Pole mama, nachukua simu nampigia Maiga twende hospitali, sawa? Maiga. Bwana mama amezidiwa sana hapa. Njoo na gari ili tumpeleke hospitali. Jitahidi basi. Mama. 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 Mama.
Mama.
Mama.
Mama. Vanilla, mama. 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 Mama.
Mama. Mama.
Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloma.
Kama kumhifadhi mama tumeshamhifadhi, na yale ndiyo makazi yake ya milele, hataweza kurudi tena. Kikubwa zaidi unatakiwa ujikaze na si kulia kama unavyolia wewe. Sijui unanielewa.
Tito, nimemzoea sana mamangu. Mamangu yeye ndo mwalimu wangu, yeye ndo kila kitu katika maisha yangu, yeye ndo faraja yangu. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja akanipa mimi faraja au kile ambacho nachukua na kihitaji maisha yangu.
Pamoja na yote lakini kumbuka safari hile ni ya kila mmoja. Hata mimi pia naumia, sio wewe tu. Kikubwa zaidi unatakiwa umuombee dua. Yule ni mzazi wetu wote. Jikaze mtoto wa kiume.
Na kulia sana sio kutuliza maumivu, bali kunazidisha maumivu. Wewe ni mtoto wa kiume. Najua uko katika wakati mgumu sana kwa sasa hivi, lakini unachotakiwa ni kumwombea dua tu kule alipo, alale mahali pema peponi. Naelewa vizuri. Hii safari kwa kila mmoja wetu mwanadamu ambao aliumbwa na Mwenyezi Mungu lazima itamkuta tu. Kuna leo na kesho. Japokuwa leo hii ni zamu yako wewe, lakini amini kwa kila mtu ambaye yupo hapa itamfika tu hiyo safari. Najua unaumia sana, lakini kuwa na moyo wa ujasiri kama mtoto wa kiume. Hebu pambana, sema na moyo wako, tuliza hisia zako. Sawa? Vanilla, sasa hivi ni wakati mzuri sana kumbembeleza mtu wako. Hakuna mtu mwingine isipokuwa ni wewe. Anahitaji faraja yako kubwa sana. Majirani wa Kasoko, mimi naomba tu mwe karibu naye, kwa sababu hili janga ni zito sana kwake, kwa sababu hakuna budi, lakini faraja yenu pia nahitaji sana. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba mkikaa naye mbali ndo ataweza kutuliza maumivu yake. Maiga, nini kinafuata?
Na
Halo. Shikamoo mama. Mimi kuna shukuru Mungu niko salama, sijui weza siku mbili tatu. Hata mimi pia mama nimekumisi, natamani kukuona. Sawa mama, haina shida, nitakuja. Haya sawa. Haya bye. Haya.
Nini kila unachoambiwa unashindwa kuelewa? Eh?
Sijaelewa.
Hujaelewa sio?
Yaani sielewi unamaanisha nini.
Unataka kuelewa, si ndio? Ndio chochote, tulia. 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 Huo ni mwanzo. Tulia. Si unataka kujua eh?
Kwani nimefanya nini? Mbona mnataka kuniambia? Mimi
Hivi kwa nini kila unachoambiwa wewe kwamba usitembee na yule binti wa watu, kwa nini unakuwa Kiongozi. Ile kazi ambayo unanipa tayari nishaimaliza. Yeah. Na hata picha ya marehemu nimekurushia kwenye WhatsApp. Yeah. Kwa hiyo nimrushie binti yako kwa mara nyingine ya pili. Basi sawa, mshie. Oya. Mzigo unahitaji kwenda kutupwa.
Ndio.
Sawa.
Sasa.
Ila kabla kwenda kutupwa, wapigie jamaa waje na gari, sawa?
Sasa.
Hebu njoeni hapa sehemu ya tukio haraka haraka.
Sawa mama. Sawa mama, lakini kwa kweli mimi siwezi kurudia kwa nyumbani. Kwa sababu baba hana mapenzi kabisa na mimi.
Sawa, binti yangu Bimba. Hupaswi kusema hivyo. Alafu siwezi kukukataza chaguo lako, lakini kaa ukijua nazi haishindani na jiwe.
Kweli mama, na hata jiwe hawezi kushindana na nazi. Kutokana na uzoefu wake tu. Alafu mama, sasa hivi basi tuko mpweke sana. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kumwacha peke yake. Na funguo yake nayo ni usipomwaga kabisa kama anakuja nyumbani.
Sawa.
Mimi nafanya tu msafara mama.
Nini? Wewe. Nini? Nini sasa? Kasoko. Kasoko amefanyaje? Nini?
Ngongo. Kuna nini?
Vanilla.
Kafanya nini sasa Vanilla?
Sielewi mume wangu ameangalia simu. Nila. Ongea basi Vanilla. Ongea basi.
Simu yako
Halo. Shikamoo mama.
Kasoko? Mama, hayo mambo yametokea muda gani?
Kuna tatizo gani?
Kasoko.
Kasoko amefanya nini?
Kasoko ameuawa na watu wasiojulikana.
Kasoko?
Na hata hivyo Vanilla maisha hospitali ameanguka baada ya kupata taarifa hizi za Kasoko.
Wewe kupiga simu ni nani?
Mama Vanilla.
Da! Tatizo limetokea lini?
Ni mida hii ya usiku.
Mungu wangu.
Hali ya mgonjwa wetu inaendeleaje?
Vanilla.
Vanilla.
Kusema kweli hali ya Vanilla bado sio nzuri. Kwani nyinyi ndugu zake?
Si ni ndugu zake, tukawa na maana ya kwamba ni watu wake wa karibu sana. Kwa hiyo daktari anataka kutuambia kwamba uwezekano wa kupona Vanilla bado upo, si ndio?
Ni kweli uwezekano kupona Vanilla upo. Ila hata kama akipona hataweza kurudi hali yake ya mwanzo kama kabla.
Kwani anasumbuliwa na nini?
Ni kweli Vanilla amepoteza kumbukumbu, hana hisia kabisa. Hata nyinyi akiwaona hawezi kuwatambua nyinyi kina nani.
Kwa hiyo hatuwezi kumuona hata kidogo.
Kwa sasa hivi hapana, kwa sababu amepumzika.
Dokta, kidogo tu.
Labda baadaye sasa hivi.
Sawa, basi tutarudi baadaye.
Haya, karibuni.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu.
Unajua Medi, mpaka sasa bado tuna maswali kichwani. Hatujajua kifo cha Kasoko kimetokana na nini. Na tangu zile taarifa zilipoingia zimeleta utata kwa kweli. Sijajua hata nini la kufanya kwa kweli.
Unajua Maiga, mimi nashindwa kukuambia chochote kwa sasa hivi, kwa sababu akili yangu kila jambo ambalo ninafikiria sipati ukweli sahihi kabisa kwa hili tukio ambalo limetokea. Yaani nashindwa kabisa kufikiria nini ambacho mimi nifanye. Sijui, kwa sababu fanya niwe na mawazo mengi sana. So kiniambia nianze kufikiria hapa, sijui nifikirie nini. Mimi nahisi kichwa changu kimegonga mwamba kabisa. Hakuna ambacho mimi naweza nikafanya utafiti nikajua nini ambacho kimemkabili.
Taarifa tulizozipata Kasoko amefariki, lakini na Vanilla naye ni mgonjwa. Sasa ni vitu ambavyo vinavyoleta mkanganyiko katika vichwa vyetu.
Mimi naona ni bora tumsaidie Vanilla kwanza.
Ni kweli, kwa sababu Kasoko tayari ameshafariki na amekufa kwa kimsingi tukae na tujadili tujue tunamsaidia vipi Vanilla. Kasoko ndio amekufa, ilikuwa hatujui Kifo chake yani kafa kwa mazingira gani? Kifo chake ni cha kutatanisha sana. Ila ni vyema kwanza tungemsaidia huyo ambaye sasa hivi anateseka.
Niambie ni kitu kimoja ambacho cha msingi na tunaweza kikatusaidia sisi ambao wote hapa. Kila mtu anasema jambo lake, kila mtu anaongea kitu ambacho anachokijua. Lakini wenyewe wanasema lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Kwa hiyo tusipende kuumiza vichwa vyetu sana, kwa sababu hili tukio tayari limeshatokea. Hatujui kama amefariki, yani kwa sababu tumewekwa kwenye njia panda. Mimi nahisi tujaribu tu kufanya akili nyingine zaidi ya sisi. Hakuna lingine nahisi baada hiyo.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu.
Mama, hali ya mtoto wenu ni mbaya sana, ila tajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuona anarudi katika hali yake ya kawaida.
Dokta, tunakuomba utusaidie binti yetu kwa gharama yoyote ile, sisi tuko tayari dokta.
Dokta, binti yangu ni mmoja tu, mmoja. Naomba unisaidie dokta, nisaidie mtoto wangu dokta.
Sawa mama, msijali, nitajitahidi na atarudi tu katika hali yake ya kawaida, msijali.
Nitashukuru.
Sawa
Sawa dokta, tutashukuru sana.
sawa baba, hamna shida.
Ongea basi hata neno moja tu. Moja tu wenzako tukusikie. Eh? Mimi nipo. Vanessa yuko hapa. Rachel yuko hapa. Eh? Wote tunakusikiliza wewe. Ongea japo kwa kidogo tu. Ah.
Vanilla, mimi ndo yule Vanessa ambaye umenizoea. Mimi ndo Vanessa ambaye kila mtu alikuwa tunacheka wote. Nipo hapa kwa ajili yako.
Nimekuja kwa ajili ya kukufariji Vanilla. Jaribu basi hata kuongea kwa dakika kadhaa nikusikie. Nahitaji kauli yako Vanilla.
Vanilla, Vanilla, sisi ndo wale wale. Vanilla, sisi ndo marafiki zako. Vanilla, sisi ndo wasiri wako Vanilla. Kwa nini? Vanilla, ongea basi hata kidogo. Vanilla, sisi ndo wasiri wako.
Wanangu, najua mnaumia, lakini mimi naumia zaidi kwa sababu binti yangu eti binti yangu alafu sijapata kauli yake. Naumia.
Mama, usole Vanilla rafiki yangu ambaye nimemzoea. Vanilla alikuwa anaongea muda wote na kutabasamu. Na alikuwa wapi tabasamu lake? Mama, najua unaumia, lakini hata sisi pia tunaumia.
Kaka. Kaka.
Vipi, mbona umelala? Twenzetu bwana, twende twende twende. Eh?
Hapana kaka. Yaani naona kwamba mgonjwa amepona. Yaani mimi sasa nimekuwa kama mgonjwa. Yaani mimi Kasoko alafu ndo Vale. Maana natembea kama mtu wa kawaida.
Kweli sasa hivi najisikia niko fit, yani nina vibe za hatari yani. Najiona hali yangu imerudi kama zamani na afya njema.
Na mimi naona. Yaani umwe tulopiga huko.
Ah, inatosha. Twenzetu bado kidogo tu tumalizie basi kidogo.
Tembea kawaida.
Eh?
Inatosha maana mwendo tulopiga.
Eh.
Sio kitoto. Umepona bwana.
Ah, tuondoke basi kawaida.
Yani upweke, upweke, upweke. Yani upweke, upweke, upweke.
Hicho ninachokifanya si sawa kabisa. Mtoto hajafa, anaendelea na matibabu. Wewe unamlilia mtoto kama kashapoteza maisha.
Wewe hujui chochote kile mume wangu, na ndio maana unasema hivyo. Na sidhani kama binti yangu atarudi katika hali yake ya zamani, maana imesadikika mtu ambaye ni tiba ya mwanangu ameshaaga dunia. Nafikiri nitafanya nini mimi?
Na leo mapema.
Jambo.
Leo mapema tumeamua turudi mapema sana. Sasa yenyewe si unajua tena nimemkimbiza ndugu yako leo.
Asa si ukae unatunyonya damu tu.
Ha?
Wewe na kunyonya damu. Sawa bwana, naondoka.
Mimi naandaa hata kuelekea bondeni.
Amekuwa jini.
Ha, mimi najiandaa hata kuteremka bondeni.
Sawa, haina shida. Na sisi tunaenda kidogo kujimwagia.
Sawa.
Shamaki.
Sawa.
Mwangalie hiyo. Miguu yenyewe yote ya kushoto hiyo, afu najishaua shaua.
Leo unajua nini? Nimejifunza vitu vingi sana. Yani. Japokuwa ni muda mfupi sana, lakini nimejifunza vitu vingi sana kupitia wewe, Sonia, mpaka babu pia.
Unajua unanishtua. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa muda mfupi ambao umeishi na sisi?
Unajua ukweli usiopingika. Yaani wewe unampenda sana Sonia. Hata Sonia anakupenda sana wewe. Lakini kutokana na mazoea na jinsi mnavyokuwa mnaishi, mazingira yanasababisha kwamba wewe ushindwe kumwambia yeye, hata yeye ashindwe kukwambia wewe. Kiufupi mnaogopana.
Hivi kaka, nimelijuaje hilo? Maana ni kweli kabisa, ni swala lina muda mrefu sana kiupande wangu. Na mpaka sasa sijajua nini hatima yake. Sijui sababu ya umri wangu. Maana pia nafikiria siku moja kutokea mtu akihitaji kuoa, nahisi nitakufa.
Mimi najua hilo kwa sababu mimi ni mtu mzima na nimejifunza vitu vingi sana, na hususan hili tukio ambalo limenitokea mimi pia limenipa changamoto kubwa sana kuchanganua mambo. Lakini kwa upande wangu sasa hivi mimi sitaki kupendwa, yani sitamani tena kupendwa wala kupendwa. Yani hicho ndicho ambacho nimemaliza mara ile kupika mihogo.
Anapika anafanya.
Kasoko, joga mpaka sasa hivi. Au ndo unafuata Chizi Maarifa? Maana nyinyi mkija kisimani masaa 10 ndo mnarudi nyumbani.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani chizi mali?
Kwani hujijui? Yaani wewe mna mfano wa nani? Una macho haya matatu lakini muone.
Sawa, nakubali mimi chizi mali. Ila wewe ni chizi mwenzangu. Maana tunalala wote, tunakula wote. Na sitaki kuamini mtu mwenye akili zake timamu akiishi na chizi nyumbani.
Basi. Story hapo.
Wewe umekubali kakushinda.
Mimi sishindani naye. Huyo.
Huyo wa kwangu huyo.
Afu leo maji yako mbali sana. Hebu nitakupeleka huko.
Najiendekeza bwana maji. Yaani yako mimi.
Naam.
Mimi natoka sasa.
Sawa babu, haina shida.
Babu, usisahau kwenda kuchukua mbegu zangu. Kwa sababu mimi kesho nataka niende kundeni.
Sawa. Yaani hapo unajua kuishi hapa. Ya Mungu tutakutana sana lakini ni mradi tunapata raha.
Unajua kwa kutoka. Unajua?
Baraka.
Je, simu yako inasalio kweli? Kama inasalio naiomba kidogo.
Simu yangu mimi hapa kama ni wakala na kosa. Wewe sadaka. Na ueleweke.
Halo? Habari yako? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Bila shaka naongea na Maiga. Unazungumza na Kasoko Mwamba.
Ndio mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe wala sijafa. Niko mbali sana. Yaani niko mbali sana, lakini pamoja na hayo sihitaji mtu yoyote ajue mimi ni. Nikupa tu taarifa wewe kama ndugu yangu, rafiki yangu, ili ujue kwamba Kasoko bado yuko hai. Hapana. Asante.
Yako.
Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Kaka, mimi na mashauri kwako. Mimi naye ni kama mtu lakini ilipaswa japo rafiki yako mmoja ndugu yako mmoja yote.
Unachozungumza ni cha ukweli kabisa, wala haujakosea. Lakini muda bado haujafika. Fika wakati basi kila mmoja atakuwa. Ila kwa sasa hivi sihitaji mtu mwingine yoyote.
Basi hapa kwenu pia bwana. Yeye nafika kule chumbani kule. Unaona hapa hapa siku shamba kwa mstari.
Wewe unampiga paka hilo. Paka yenyewe si analikwangua tu anali.
Mbona mimi mpaka sasa sielewi? Kama kuna vitu hivi vinafanyika sielewi. Yaani kuna vitu vinafanyika mimi sielewi. Hivi Kasoko mpaka leo yuko hai kweli? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea jamani?
Ni yeye kabisa, nimeongea naye yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe kabisa Kasoko. Amenihakikishia yupo hai.
Sasa mpaka sasa tunafikiria nini cha kufanya?
Hebu nipe simu yako. Ndugu. Safi bwana, mambo vipi? Safi. Naweza kuongea na Kasoko? Aha. Sasa nyinyi mko wapi? Namaanisha ni kijiji gani, kwa sababu nataka nije kumtembelea wewe ndugu yangu. Aha. Basi sawa, mimi nitategemea sana maelekezo yako ili niweze kufika huko, kwa sababu huyo ni ndugu yangu. Kwa hiyo naomba msaada wako. Sawa sawa. Ila usimwambie kama mimi nimekupigia simu. Haya, okay, sawa. Amesema anapatikana katika kijiji cha Mbala.
Mbala?
Itabidi niende na Emedi.
Mbele. Shemeji, umesahau kama Medi amesafiri?
Sawa.
Kichwa kina mambo mengi.
Haina shida. Nafikiri mimi nitalifuatilia hili.
Sawa, ila mimi ningeomba tuongozane wote katika safari yako.
Hili naomba mimi niachie.
Asante sana mimi. Sisi tumeshakaribia tena. Na vipi hali ya Mwanila kwa sasa?
Mwanini ndio kama unavyomuona.
Ni mwema sana. Ipo siku atarudi katika hali yake ya kawaida.
Asante.
Na nimesahau kukutambulisha. Huyu ni mchumba wangu anaitwa Mike.
Asante, karibu baba.
Asante mama. Asante sana. Poleni kwa kuuguza.
Tushapoa.
Vipi kuhusiana na ile namba iliyotoa taarifa? Kuna utaratibu wote mlijaribu kuifuatilia?
Hapana.
Na ni mtu ambaye hamumfahamu? Labda mzee yeye anasemaje kuhusiana na hilo? Alishawahi kulifuatilia?
Kama mnavyojua baba yenu na hajafuatilia mpaka leo.
Najua Kasoko yule ni ndugu yangu, lakini yote kwa yote, kwa sababu yeye tayari ameshafariki, kikubwa ni kumwombea na pia kumwombea Mungu huyu aliyebaki ampe nafuu.
Ni kweli, mimi naomba ushirikiano wangu.
Labda ulishawahi kusikia kama kuna mahusiano mengine? Vanilla alikuwa na mahusiano mengine kabla ya Kasoko?
Hapana, binti yangu mtu wa mwanzo kumtambulisha ni Kasoko. Simfahamu mzee.
Aha. Ila tusikate tamaa, tuendelee tu kumwombea Mungu ampe nafuu.
Nahitaji msaada wenu.
Usijali mama, kwa hilo tuko pamoja, wala usiwe na wasiwasi.
Mzee, kwanza asante sana kwa yote ambayo ulionitendea mema. Kwanza asante sana kwa mema yote ulionitendea. Nashukuru sana. Mungu akupe moyo huo huo. Mimi sina budi kwenda. Acha tu niende. Ila naamini panapo uhai siku yoyote ile, basi fadhila zako kwangu zitaonekana. Naomba uniruhusu kwa imani.
Asante. Mimi najua iko siku tutaonana. Kwa hiyo nakutakia safari njema. Asante.
Nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu Huzuni imetawala, machozi ya kinyonge,
Umefuata nini hapa? Sinasema na wewe umefuata nini?
Mzee, tulia kwanza.
Tulia wewe. Mimi nazungumza na yule kule. Sizungumzi na wewe. Usikia? Tena unyamaze.
Mume wangu Baba Vanilla, si ukae.
Nakuuliza tena umekuja fanya nini hapa?
Mzee, mbona unashindwa kuwa mtu mwenye huruma? Eh? Juu ya yote ambayo umevifanya, lakini bado unaona havitoshi. Hebu mtazame basi binti yako. Si wakati wa kukaa na kulumbana. Sasa hivi ni wakati wa kukaa na kumwangalia binti anaendeleaje. Mimi nimekufanyia kosa gani? Vanilla.
nalia kwa unyonge kwa ajili yako. Machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge
Vanilla. Ni mimi Kasoko nipo hapa mbele yako. Sijafa.
yakinidondoka, sijiwezi.
Niko hai kabisa. Najua unapata tabu sana. Bado napata shida sana. Lakini kwa ajili yako mpenzi wangu. Zungumza basi japo kidogo tu. Zungumza. Vanilla.
Vanilla, Vanilla rafiki yangu, Kasoko amekuja hapa kwa ajili yako.
Kumbuka wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Uliniahidi vitu vingi sana baada ya kifo cha mama yangu. Ulisema kwamba hautonitenga, hautoniacha mimi, hautopenda kuniona mimi nikiwa na majonzi. Sasa kwa nini basi uniache? Zungumza basi japo kidogo. Mimi Kasoko Vanilla. Vanilla, naomba nisikie japo sauti yako tu. Usiniache. Kwa nini basi? Tazama mama anavyolia. Tazama basi. Nahitaji uzungumze. Vanilla, zungumza basi japo ni moja tu, moja tu, moja tu.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi. Urembo wake mashallah, akitembea hewala, mi mwenzenu napona, napona, takupenda dali, sa mwingine nani? Upo moyoni, moyoni ndani, takupenda dali, sa mwingine nani? Upo moyoni, moyoni ndani. Tam, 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 tam. Penzi lako tam.
Mzee. Soko. Naomba tafadhali. Kwanza sasa upo chini ulinzi.
Kwa kosa gani ndio ulifanya mume wangu?
Mumeo ndio anahusika na jaribio la kutaka kumuua Kasoko.
Baba Vanilla.
Mimi sio mimi kabisa, sihusiki kabisa. Mke wangu, mimi sihusiki.
Mzee,
Sihusiki kabisa.
Baba Vanilla.
sikiliza. Iwe wewe usiwe wewe, tenda kujua mbele. Fanya.
Ngoja kwanza, ngojeni kwanza basi, ngojeni kwanza nizungumze mwanangu. Afande, naomba nizungumze mwanangu kwanza.
Vanila mwanangu, naomba unisamehe kwa kosa nililofanya pamoja wewe na Kasoko. Najua inauma sana.
Baba, sitawahi kukusamehe. Wewe sio baba bora kwangu. Wewe bora baba.
Mzee, maongezi mengi hapa yafai. Kama una mazungumzo zaidi utakwenda kuzungumza huko. Peleke.
Sasa msinipige.
Kasoko, Manila na mama. Najua mtashangaa sana, lakini hii ni kazi yangu na hili ni jukumu langu na raia na mali zao. Nilikuahidi Kasoko, nitakusaidia kwa hali na mali kutokana na elimu yako, na hii ndio ahadi yangu. Pesa.